Qur'an miongoni mwa ishara za kumtambua Allah, wa min ayatihi, na miongoni mwa aya zake, miongoni mwa aya, dalili na alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, uwepo wake na uumbaji wake na kustahiki kwake kuabudiwa pasina kushirikishwa na kitu chochote. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni ninyi wanamume wanawake. Yani suala la wewe kuumbiwa mke, basi kuna ishara kubwa sana za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na ustahiki wake wa kuabudiwa. Lakini pia Allah akaelezea sababu ya kutuumbia hao wanawake, akasema litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa wanawake hao. Kwa hakuna shaka kwamba mwanamume akikaa karibu na mwanamke anapata utulivu, na haupatikani utulivu uliokamilika ila kwa mwanamke atakayekuwa na dini na tabia njema. Ama utulivu wa kawaida wa kimaumbile ya kibinadamu unapatikana kwa mwanamke yoyote. Wameeleza ulama juu ya suala la utulivu unaopatikana kwa mwanamke kwamba kuna utulivu ambao ni wa moyo na kuna utulivu wa kiwiliwili. Utulivu wa kiwiliwili unapatikana mwanaume kuwa karibu na mkewe katika maisha ya ndoa. Lakini utulivu wa moyo ambao ni utulivu uliokamilika hauwezi ukapatikana kwa mwanamke asiyekuwa na dini. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza tuoe wanawake wenye dini. Kwa hiyo mwanamke akiwa na dini na tabia njema, kwake unapatikana utulivu uliokamilika. Na haya kuna mifano mingi ya kutoa, lakini wakati wetu hauturuhusu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akaumba baina ya mke na mume mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma. Yani mke na mume wana maumbile ya mapenzi baina yao na wana maumbile ya huruma baina yao. Hii ni asli ya kimaumbile ya kibinadamu. Lakini panapokuwa na dini ndani yake, basi yale mapenzi na ile huruma inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu ya ule msukumo wa mafundisho ya dini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya yapatikane katika ndoa ya ndugu zetu.